Alqismu thani, kundi la pili, almuhasabu, ni lile kundi ambalo litakwenda kufanyiwa hisabu na Allah. Kila mmoja katika ulimwengu huu lazima afanyiwe hisabu na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kundi hili litakwenda kufanyiwa hisabu na Allah jalla fi'ula. Wa huwa alladhi yahtamu bis-salati, ni kundi ambalo linatilia umuhimu katika ibada ya swala, wa wudhuiha, na kutawadha kwake, wa mawaqitiha, na linaswali kwa wakati uliopangwa na Allah jalla fi'ula. Walakinahu, lakini kasoro ya kundi hilo, mufarritun fil khushu'i fiha, ni kundi ambalo halina khushuu ndani ya sala, ni kundi ambalo halina unyenyekevu na utulivu ndani ya ibada ya sala. Idha dakhala fi salati, kundi hili mtu anapoingia kwenye swala, istarsala maa afkarihi, linahama pamoja na fikra zake, wasaraha maa alwasawisi, na linahama pamoja na wasiwasi wake. Yani ni mtu ambaye anaingia kwenye ibada ya sala, Allahu akbar, akishafunga sala, mahesabu ya duka yake atayapiga hapo. Wale anaowadai atawakumbukia ndani ya ibada ya swala. Lile jambo aloahidi kulifanya hajalifanya atalikumbuka ndani ya swala. Na we chunguza tu, watu wengi Sheikh, wakiingia kwenye ibada ya sala wanahama pamoja na fikra na mawazo na wasiwasi ndani ya ibada ya swala. Leo mtu anaingia ndani ya swala, Allahu akbar, umesimama naye pale dakika 10, hujamuona akijikuna sehemu yoyote ya mwili, lakini akiingia tu kwenye ibada ya sala tayari mtu huyo anawashwa mwili mzima, anaanza kupiga gita. Shekhe, tumesimama na wewe pale muda mrefu, mbona alikuwa hauwashwi nje ya msikiti? Lakini umeingia tu kwenye ibada ya swala, pap, Allahu akbar, tayari waanza kupiga gita shekhe. Mbali na hivyo, kuna wengine wanazungusha vichwa kabisa. Mtu akisikia mtu anazungumza anataka kumjua ni nani, na mtu yuko kwenye swala shekhe. Hili ni kundi ambalo litakwenda kufanyiwa hisabu na Allah jalla fi ula juu ya ibada kama hii ambayo anayoifanya. La yuhawilu mudafaata al-afkari, ni kundi ambalo halijitahidi kukimbiza zile fikra na mawazo. Yeye akiwa anafikiria basi analala kwenye zile zile fikra, wala hataki kutoka kwenye fikra. Inafikia mahala mpaka imamu shekhe anakosea, anaswalisha imamu ni mwanadamu, amesahau, amekosea, lakini kundi hili inafikia mahala hata hajui imamu kakosea wapi, yeye amebaki kunyamaza. Sio kwamba labda hakuhifadhi, kahifadhi Qur'an, lakini kwa sababu yuko na mawazo yake kwenye swala, anauza na kununua ndani ya swala, wala hawezi kukumbuka. Leo imamu ana uwezo wa kuswalisha rakaa 5 kwenye rakaa 4, lakini kundi hili litafata imamu hata kama rakaa 6. Na kama hamuamini maneno yangu haya ninayoyasema, ni wangapi leo watu wanakaa kikao kile cha kwanza kile, atashahudu la awwal, kikao kile cha kwanza, imamu amekaa pale Allahu akbar, kwa sababu ya mawazo na fikra alizokuwa nazo yeye unamkuta ashasimama. Wangapi washaonekana hivyo? Imamu amekaa Allahu akbar, yeye tayari ashasimama, anajua watu wanakwenda juu. Akitamaki subhanallah, huyo amerudi tena chini. Kilichokupeleka huko juu kitu gani? Ni mawazo na fikra ambazo zimeingia ndani ya kichwa chako. Kwa hiyo lazima mtu anatakiwa yale mawazo na fikra zake ziondoke katika akili yake. Wala yastaidhu minashaitani fi sala, wala hajilindi na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na huyu sheitani kwenye ibada ya sala. Unaruhusika shekhe, ikiwa mathalan unaona fikra na mawazo yamekuwa mengi kwenye ibada ya sala, sema a'udhu billahi minashaitani rajim ndani ya sala. Lakini leo mtu amewaza, amefikiria mpaka anatoka pale, ukimuuliza shekhe, imamu salati al-maghrib rakaa ya kwanza amesoma sura gani? Hajui. Rakaa ya pili shekhe, hajui.
Sasa wewe umeswali vipi Sheikh? Huu ni mtihani wa mawazo ambayo tupo nayo kwenye ibada ya swala. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, amesema Ibn al-Qayyim Mwenyezi Mungu amraham, allaka Allahu falah al-musallina bil khushu'i fi salah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefungamanisha jambo la kufaulu kwa waumini katika ibada ya sala bil khushu'i fi salatihim, wawe na khushuu katika swala zao. Ili swala yako iweze kufaulu mbele ya Allah, unatakiwa wewe na mimi wakati tunaswali lazima tuwe na khushu'i, tuwe na utulivu ndani ya ibada ya sala. Fadalla ala anna man lam yakhsha falaysa min ahli alfalahi. Hii inatoa mwongozo na dalili, yule ambaye hana utulivu, yule ambaye hana unyenyekevu ndani ya ibada ya sala, huyo sala hana. Sasa leo ni wangapi ambao hatuna utulivu katika ibada ya swala? Ni wangapi leo? Huu ni mtihani mzito Sheikh. Masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa na utulivu, walikuwa na unyenyekevu wa hali ya juu. Mtu inafikia mahala anataka kukatwa mguu wake na hakuna sindano ya ganzi ya kuondoa maumivu, anamwambia daktari wake, ngoja nitawadhe ni swali rakaa mbili nikiwa kwenye ibada ya sala, kata mguu wangu. Ina maana wakati yule yuko na mawasiliano baina yake yeye na Allah, hakuna kitu kinachoingia kwenye fikra. Haya, mimi na wewe twaweza. Wacha kukatwa mguu shefe, baruti ipigwe pale mlangoni, tutauana madirishani. Baruti wala sio bomu shefe. Lakini ukiwa uko kwenye swala yapigwa baruti pale, tutakwenda kushikwa mbele mbele, kisha alafu ndio jamani, sio bomu, baruti ile. Kwa sababu gani? Imani zetu ni duni. Tunapoingia kwenye ibada ya swala, khushuu na utulivu hakuna. Kwa hiyo anasema mwanachuoni huyu Ibnul Qayyim, yule ambaye atakuwa hana utulivu na khushuu ndani ya ibada ya sala, afahamu ya kwamba hiyo sala yake hakuna kitu. Maneno haya yanaenda kwenye kitabu kinaitwa Madariju Salikina, kitabu nambari 1, ukurasa 526. Wal khushu'u ikhwata al-iman, na khushu' au unyenyekevu ndugu zangu katika imani, yati bimaana lini alqalbi, inakuja ni mtu kuwa na moyo ambao ni laini, wasukunihi, na moyo ambao una utulivu. Fa idha khasha'a alqalbu tabi'ahu khushu'u aljawarihi, moyo unapokuwa na khushu', moyo unapokuwa na unyenyekevu kwenye ibada ya sala, na viungo navyo vitakuwa vinyenyekevu, kwa sababu vitafata nini? Moyo wa mwanadamu huyo. Lakini kinyume chake sasa, ikiwa moyo hauna utulivu, moyo hauna umakinifu ndani ya ibada ya sala, unawaza, una fikra, una mawazo mbalimbali, hata viungo vyako havitokuwa na utulivu kwenye ibada ya sala. Fa idha khasha'a alqalbu tabi'ahu khushu'u aljawarih, moyo unapokuwa na utulivu, basi vile vile moyo ule utafuatwa na utulivu wa viungo, liannaha tabi'atun lahu, kwa sababu viungo vinafata utulivu wa moyo wa mwanadamu. Walidhalika, na kwa ajili hiyo, kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume rehma na amani zimshukie yeye, idha rakaa fi salatihi yaqul, pindi anaporukuu kwenye swala yake huwa anasema Allahumma laka raka'tu, ewe Mwenyezi Mungu kwa ajili yako wewe nimerukuu. Sikiliza dua nyingine hii katika swala zima la kurukuu. Watu wamezoea subhana rabbiyal azim wa bihamdi peke yake. Haya ni maneno yamethibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume anapokuwa amerukuu kwenye ibada ya sala anasema maneno haya, Allahumma laka raka'tu, ewe Mwenyezi Mungu kwa ajili yako nimerukuu, wabika amantu, na kwa ajili yako nimeamini, walaka aslamtu, na kwako nimejisalimisha. Khasha laka sam'i, yamenyenyekea kwako masikizi yangu, Wa basari, na macho yangu, wa mukhi, na bongo langu, wa adhmi, na mfupa wangu, wa asabi, na kiunganishi cha mifupa yangu. Hii ni dua Mtume sallallahu alayhi wasallam anaisoma anapokuwa amerukuu. Ndani ya dua hii kuna swala zima la kunyenyekea ndani ya rukuu yake kama ile. Lakini leo mtu anarukuu, kwanza harukuu kama alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anarukuu likiwa jigongo limesimama kama mlima. Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam anapokuwa amerukuu, mgongo wake unanyooka, hata ukimwaga maji juu ya uti wa mgongo, maji yale yanakaa. Lakini leo tuangalieni swala zetu tunavyorukuu. Tunarukuu kama alivyofanya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Na Mtume anasema sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi nikisali. Hatukubahatika kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tunamuona Mtume kwenye ibada ya sala kupitia ahadithi zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo mtu ukimwambia shekhe, huo mgongo wako uko juu, jaribu kunyooka shekhe, anakwambia shekhe, hapa ndio mwisho, siwezi tena shekhe. Kuna wengine wanarukuu mpaka yaani utafikiri kichwa kinataka kugusa kwenye kapeti shekhe. Yaani kichwa kile kuwa karibu na kapeti, yeye ndo anaona yuko kwenye khushui kweli. Aha, ndugu yangu, rukuu kichwa chako kisimame namna hii na mgongo wako ikiwa umenyooka. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha swala zima la kuwa na khushu' na unyenyekevu katika ibada ya sala. Rawahu Muslim, hadithi imepokewa na Imamu Muslim, utaipata kwa nambari 771. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi Tirmidhi, utaipata kwa nambari 3421.